Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema CEO, kwanza nashukuru kwa kuweza kufika kwenu na kuweza kuwahabarisha wananchi wote, taifa kwa ujumla na dunia kwa ujumla wake. Kifupi ni kwamba mpira hauwezi kuendelea bila kuwa na uwekezaji hasa katika sekta ya vijana. Mpira unaanzia kwenye vijana na mwisho unakuja kuwa kwenye senior team. Sisi kama Simba tulishawahi kufanya hii kazi na tuliweza kufanikiwa na matunda yake yanajulikana. Nadhani CEO ametoa mfano wa wachezaji wawili, lakini nadhani mbele ya safari siku moja mbili zijazo tutatoa reference ya wachezaji ambao tuliweza kuwa groom kuanzia mwaka 2008 mpaka 2015, ni takriban wachezaji 250. Tunaamini kwamba hakuna klabu yoyote Tanzania mpaka katika Premier League mpaka kwenye madaraja ya chini ambayo hayajawahi kuwa na mchezaji ambaye amepita kwenye youth development ya Simba. Sasa nini matunda yake? Matunda yake ni mengi kwa faida ya taifa na faida ya Simba Sports Club kwa ujumla wake. Unajua tunatafuta wachezaji wenye vipaji, tunatafuta wachezaji wenye uwezo, tuna create ajira. Na vile vile tunapunguza mchakato wa usajili vile vile, kwa sababu mwisho wa siku kutafuta kitu ambacho hujakiwekeza kinakuwa kina changamoto zake. Na vile vile tunaingia kwenye soko la kibiashara. Unajua unapopata wachezaji maana yake huwezi kuwatumia wote katika timu yako, lakini at the end of the day maana yake unaweza ukawauza nje na ndani katika vilabu vingine. Kwa hivi ni vitu vichache. Leo ni siku ya introductions. Tunashukuru kwa uwepo wenu. Nadhani tushirikiane. Tuna uwezo wa kufanya kazi, tuna uwezo wa kutekeleza majukumu yetu na kuitoa Simba hapa ilipokuwepo. Na la mwisho tukumbuke ni kizazi, kwa sababu tunapozungumza we have been introduced hii kizazi kwa almost miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo maana yake hapa kuna changamoto nyingi ambayo imetokea. Kwa hiyo kuna kizazi ambacho kinapotea kwenye mpira. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya kugroom kizazi kingine ambacho kitasaidia taifa na Simba Sports kwa uwezo wao.
Okay, habari saizi waandishi wa habari. Sawa sana. Mimi kwa kifupi tu kwanza ni nafikiri mengi ameongewa na CEO, kaongea Patrick hapa. Mimi kikubwa kwanza nipongeze bodi na uongozi kwa kuweza kuliona hili, kwa sababu kiukweli ni jambo muhimu na kwa kuweza kutukabidhi sisi. Kwetu sisi kama alivyoongea Patrick manager, so jambo geni kwetu, tulishalifanya na tukafanikiwa sana. Kwa hiyo nafikiri na sasa hivi kwa sababu limekuja kwa nguvu nzuri na uwezo mkubwa, nafikiri tutalifanya kwa ubora zaidi kuliko kipindi kilichopita. Kwa hiyo tuna imani tutazalisha vitu vizuri zaidi kuliko vile ambavyo tuliwahi kuzalisha kipindi cha nyuma. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niwashukuru sana. Kwetu sisi imebaki ni utendaji, sisi ni walimu. Sitaiangusha bodi, sitaangusha wapenzi wa Simba, nitahakikisha nafanya kile kitu ambacho wana Simba wanahitaji mimi nifanye katika hii youth development. Asante sana.
Patrick RWEYMAMU, meneja kwenye timu kubwa kuja huku kwenye vijana, maanake majukumu yake kule rasmi sasa yanaondoka na atapewa mtu mwingine.
Kimsingi hatujasema rasmi kwamba anaondoka kule kwa sasa hivi. Hadi ninapoongea hapa bado pia Patrick ni meneja wa timu yetu ya senior, lakini pia haya majukumu tumempa yeye. Katika siku chache zijazo nadhani tutaeleza tena tunafanya nini kwenye kuboresha timu yetu. Nadhani tutatoa maelezo ya kina zaidi. Asante.